Oktoba 19 mwaka 2016. Asante sana kwa kuchagua Clouds Habari. Maishani kwako hakuna ambacho unaweza usikifanye, ukiamua kila kitu kinawezekana. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF imefungua kesi dhidi ya msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, mwanasheria mkuu wa serikali na aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na wanachama 11 waliokiasi chama hicho. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Mahija Zayumba.
Sakata la kisiasa ndani ya chama cha wananchi CUF limeendelea kufuka moshi, ambapo mapema leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, bodi ya wadhamini CUF imefungua kesi namba 23 chini ya mawakili zaidi ya 10. Mwanasheria wa chama hicho Hashimu Mzirai amebainisha kuwa kesi hiyo imewasilishwa kwa hati ya dharura, wakiiomba Mahakama Kuu kutengua barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ilitengua maamuzi ya vikao vya chama hicho.
Bodi ya wadhamini ambayo ndio hasa mmiliki wa CUF kwa niaba ya wanachama wote inaomba kwamba Mahakama Kuu itengue barua ya msajili ya tarehe mwezi wa 9 2016, barua ambayo ilitengua maamuzi halali ya vikao vya chama.
Bodi hiyo pia inaiomba Mahakama Kuu kumzuia msajili wa vyama vya siasa kuingilia maamuzi ya vikao vya chama hicho.
Chama kinaomba kwamba msajili azuiwe rasmi na Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa ina nguvu ya kufanya hivyo, azuiwe sasa kuingilia masuala ya CUF. Yeye abaki huku kwa ajili ya kusajili vyama na kufanya taratibu zingine zilizoko kwa mujibu wa sheria.
Bodi ya chama hicho imeendelea kusisitiza kutomtambua Profesa Ibrahim Lipumba kama mwanachama wa chama hicho kwa mujibu wa katiba ya CUF.
Binti mmoja aitwaye Ana kutoka mkoani Singida amemlalamikia mwajiri wake kwa kumtumikisha kingono badala ya kazi za ndani kama alivyokuwa amemwahidi kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Ruiza Gedius amefuatilia kisa hicho na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Suala la ukosefu wa ajira ni kikwazo kikubwa katika jamii. Hali hiyo husababisha vijana wengi kudhani kwamba mjini ndipo sehemu yenye unafuu wa maisha, jambo ambalo halina ukweli. Mkasa kukimbilia mjini unamkuta binti moja aitwaye Ana, mwenyeji wa Singida, ambaye baada ya kuhitimu darasa la 7 mwaka 2013 akaletwa jijini Dar es Salaam na kuungana na wenzake 10 kwa ajili ya kazi za ndani, lakini akapangiwa kazi nyingine ya kuuza mwili wake kwa miezi 8 bila kutoka ndani kwa maagizo ya bosi wao.
Ndio tulivyofika pale akaniambiaje, chagua weaving ambayo unavaa. Ndio nikavaa. Nilivyovaa akaniambiaje, hapa sio kazi za ndani, hapa ni kazi za kujiuza, mimi napokea hela. Mmoja akagoma. Sema mimi sitaki kuvaa, sitaki kufanya hili tendo. Kaambiaje, chagua moja, kuuawa au kuvaa. Sema sitaki, bora ni nife tu. Baadaye ndo akaambiaje, sala ya mwisho. Sala ya mwisho alivyopiga magoti ananyanyua mkono hivi akapigwa bastola kwa nyuma.
Kwa sasa Ana ametoroka kutoka kwa mwajiri huyo mkatili. Je, nini kimemtorosha?
Juzi tulikuwa tuko watano, tukasemaje tuingie humu ndani kwanza, anazuiaga kuna nini? Tuingie tu. Wenzetu akatuambiaje mtakuja kufa. Tukasema bora tu tufe. Tulivyoingia tukaangalia dirishani tukaona ngazi. Tukaamua tufungue dirisha ili tutokee. Mwenzetu alikopo bonge akashindwa kutoka, akarudi. Sisi tukatoka tukajitupa chini, tukapanda juu ya ngazi tukajitupa chini. Tukatoka kila mtu kivyake.
Hawa Yusufu ni katibu wa baraza la usuluhishi kata ya Makumbusho ambaye amempokea binti huyo na kumkabidhi kwa mwanaharakati Janet Mawinza. Wanaeleza walivyompokea.
Na hiyo nyumba inasemekana ina baa, na huyo mama wao wanamjua kwa jina la mama au bosi, hawamjui tena kwa majina mengine. Kwa hiyo hii inatupa tabu namna ya kuanzia upelelezi wa kumpata, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutampata tu.
Tulimhoji, alieleza mkasa wote uliompata kwamba yeye alichukuliwa toka 2014, alikuja hapa mjini akitegemea kwamba anakuja kufanya kazi za ndani.
Lakini mwajiri ambaye alienda kumtafuta kule, alipofika hapa alimwambia hapa sio biashara za kazi za ndani, ila ni kuuza mwili. Kwa hiyo kuanzia hapo alikuwa anatumikishwa shughuli hiyo ya kuuza mwili mpaka juzi usiku walipotoroka.
Clouds TV inaendelea kufuatilia kisa hiki ili hatimaye kumpata mwajiri huyo anayedaiwa kutokomea kusikojulikana ili athibitishe madai haya.
Umaskini ni kitu kibaya sana, na ndio maana tunatakiwa tuupinge umaskini kwa nguvu zote. Kwa taarifa hii nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tunafahamika kama Clouds News. Serikali imetoa wiki 4 kwa uongozi wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa pamoja na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Uhifadhi wa Mazingira NEMC kuhakikisha wanadhibiti shughuli za kibinadamu zinazoendelea kwenye vyanzo vya maji vinavyotegemewa kwa kiasi kikubwa tu katika uzalishaji wa umeme kwenye bwawa la Kihansi. Je, ni kwa kiasi gani vyanzo hivyo vimeharibiwa? Ni kuombe sasa ungana na Ntiba Shima Edward aliyeko huko ziarani mkoani ili kwa habari ambayo imesomwa na Tamim Adam.
Kihansi ni maarufu duniani kutokana na upatikanaji wa vyura ambao hawapatikani eneo jingine lolote duniani. Katika eneo hilo pia kuna bwawa la Kihansi linalotumika kwa shughuli za uzalishaji wa umeme. Jeuri hiyo ya maji kurukaruka na kumvutia Waziri Makamba huenda ikatoweka kutokana na uharibifu mkubwa unaosababishwa na shughuli za binadamu kwenye vyanzo vya maji vinavyotegemewa na bwawa hilo. Tayari Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, January Makamba ameliona hilo akiwa ziarani mkoani Iringa na kutoa maagizo haya.
Waondolewe katika maeneo ambayo wamevamia, wala bila mjadala, bila huruma, waambiwe tu kwamba tarehe fulani ndio mwisho, baada hapo waondoke.
Baada ya agizo hilo kutolewa, hii ndio kauli ya mkuu wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Asia Abdalla.
Kama mkuu wa wilaya nitalisimamia, watapisha ili tuendelee kuokoa haya mazingira ambayo ni manufaa kwa jamii.
Maagizo ya Waziri Makamba yameelekezwa pia kwa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Wale wote ambao wanafanya kazi hizi hapa wasitishe mara moja, kwa sababu huku ni kuharibu chanzo cha maji.
Mbali na vyanzo hivyo vya maji vilivyoko katika kijiji cha Wangama na Mwatesi Kilolo, Iringa kutegemewa na bwawa la Kihansi, pia vinategemewa na mto Kihansi pamoja na bonde la mto Kilombero.
Shule ya msingi ya Byamutemba iliyopo kata ya Nsuga wilaya ya Misenyi imefungwa kwa muda wa wiki 3 baada tu ya kuezuliwa na upepo mkali ulitokea hapo jana majira ya mchana na kusababisha majeruhi ya wanafunzi 14. Benson Eustace kutoka mkoani Kagera, yeye ameandaa taarifa hiyo kwake, inasoma kwako na Godfrey Kusorwa.
Upepo huo ulitokea majira ya saa 7 mchana na kuezua paa za madarasa, nyumba ya mwalimu, makanisa mawili pamoja na nyumba tatu za wakazi wa kijiji cha Byamutemba. Mkuu wa wilaya Misenyi Luteni Kanali Dennis Mfilangali Mwila ametangaza kuifunga shule hiyo kwa muda wa wiki 3 ili kupisha ukarabati wa baadhi ya madarasa yaliyoharibiwa.
Hii shule tutaifunga kwa wiki 3. Ndani ya wiki 3 tunajua kabisa haya madarasa matatu yatakuwa tayari yamekwisha fanyiwa ukarabati, ambapo watasoma hivyo kwa shifti wakati tukifanya utaratibu wa kujenga upya madarasa haya manne ambayo yamebomoka kabisa.
Mganga msaidizi wa wilaya Misenyi ameelezea kupokea wanafunzi 14 waliojeruhiwa na kusema hadi kufikia sasa wanafunzi 7 wameruhusiwa baada ya kupatiwa matibabu katika zahanati ya Igayaza.
Watoto takribani 13 ambao wamepata majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili, ikiwa lakini majeraha makubwa ni kichwani.
Baadhi ya majirani wa shule hiyo wanaelezea namna upepo huo ulivyotokea.
Mara ya kwanza kabisa ndio ukaanza kuezua chumba cha kwanza, watoto wakaanza kukimbia, wanakanyaga kwenye milango, wanakanyagana, wanakimbia, bati ikatoka nyingine akarusha kule kwenye mashamba. Basi ikawa tafaruku mmoja kali ambayo haisimuliki kwa ujumla.
Shule hiyo ya Byamutemba ambayo ina zaidi ya wanafunzi 900 imefungwa kwa muda wa wiki 3 kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe pia jicho lake halifumbi, siku zote anazunguka kuangalia kipi kimejiri, na leo pia yuko mahali. Unajua yuko mahali wapi? Naomba ungane na jicho lake.
Kwa haraka ukitazama tenki hili unaweza kudhani yaliyomo yamo, lakini tafsiri ya kile kilichomo humo hii hapa ndio hali halisi hii. Tenki pale halina maji hata kijiko. Sasa halmashauri ya wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, wahandisi na wakandarasi mliohusika hapa, Mwewe anawauliza, mlichokifanya hapa yalikuwa ni majaribio ama danganya toto? Naam, maana ni siku chache tu wakazi wa kijiji cha Mbala kata ya Mbala waliyaona maji hapo. Ajabu ni kwamba simulizi ya mradi wa maji hapo inasema mamilioni ya pesa yametumika, lakini kinachoonekana ni ukame tu. Hebu tazama, umeona eh? Sasa ukame ni mosi. Jambo la pili ni miundombinu hiyo, itazame ilivyo. Kwa sababu haifanyi kazi kama ilivyokusudiwa, itaharibika tu. Ndio hofu ya Mwewe hiyo. Lakini zaidi kinachomkera Mwewe ni wakazi wa kijiji cha Mbala kuendelea kupata tabu ya maji, wakati tenki hilo lipo, mabomba hapo yapo, lakini maji hakuna. Tafadhali wahusika, wekeni sawa hapa. Nina imani tabu ya maji mnaifahamu fika. Kutoka kijiji cha Mbala, wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, Mwewe anaruka zake huyo.
Hilo ndilo jicho la Mwewe. Punde tutakuwa sote kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.